Unapoalikwa watu wanapoenda kwenye ubweche, unashindwa cha kusema kwa sababu kila mtu anakuangalia na huku anatizama tumbo. Basi ndugu zangu, mimi sina cha kusema. Karibuni. Tusali ili tuende kwenye ubweche. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ubariki mapaji yaliyoko mbele yetu, tule tupate nguvu za kutumikia vema. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Naam, wapenzi watazamaji, tunaingia bichi ya Pangani. Hawa ni vijana wafanyakazi wa Katoliki wa jimbo la Tanga, kanda ya Tanga mjini, wakielekea bichi kwa ajili ya michezo ya bichi na mazoezi ya viungo. Wamekuja Pangani kwa ajili ya kongamano.
Tunasikia vifo vya kutatanisha, vya kusikitisha ambavyo vinatokana na sababu ambazo penginepo hazifahamiki kwa moja kwa moja. Tunakaa na vitu ndani ya mioyo yetu pasipo kuvizungumza ama kuvitafutia ufumbuzi. Mwisho wa siku unafikiri kupitiliza, unabaki na maumivu, unajikatia tamaa. Uamuzi wa mwisho ni kujikatili. Kwa dakika moja tufikirie, ni kitu gani uliwahi kukutana nacho katika maisha yako ambacho kilikuumiza sana na ukafikia mwisho wa kufikiri, lakini leo umesimama hapa kama kijana Mkatoliki? Fani utanisaidia kutembeza microphone. Yoyote ile ambaye aliwahi kukutana na kitu kilichomuumiza akafikiria akafika mwisho. Sioni aibu, hata kama ni rafiki yako, hata kama ni cha kwako, sema tu alikuwepo ni fulani, itusaidie wote. Karibu. Tuanze na kaka alafu afande, kwa sababu mic unayo wewe. Haya, mpatie aliye mdogo. Karibu.
Mapendo.
Daima.
Kuna wakati nilichelewa kupata mshahara, akili yangu ilifika mwisho sana.
Asante. Ni kweli kwa mwanaume kukosa pesa Ni kitu kigumu sana kwake. Sio, mnanielewa dada zanguni? Kwa hiyo msimcheke. Kwa mwanaume kukosa pesa ama mshahara na ana watu wanaomtegemea nyuma ni kitu kikubwa sana. Hujatuambia ulifanyaje lakini mpaka kufika hapa ulipofika, kabla tujampa microphone kaka. Ulitokaje kwenye hiyo situation?
Iko sawa na huyo jamaa pale. Mimi kuna kipindi, unajua katika changamoto kubwa wafanyakazi wanaopitia ni ile kwamba unajua mimi ni mfanyakazi, kwa hiyo unataka kupretend kwamba mimi sio mfanyakazi, unadanganya kwamba mimi ni mfanyakazi, unadanganya. Kuna kipindi ilifika unakuta yani mtu hata ile kusave ile fedha yako unayoipata kila mwisho wa mwezi.
Mambo mawili matatu. Kwa hiyo inapofikia binti kuchitio au boy anapochitio, anawaza kiasi kwamba yani haoni mwingine, yani inafikia no way out. Kwa hiyo anaamua afanye jambo lolote. Hizo kesi zishanikuta kama mbili tatu, na kuwashauri watoto wa kike unakuta analia muda wote, hali hafanyi nini, lakini jambo kubwa sana, kwa sababu vitu hivyo vinakaa moyoni. Ni hivyo.
Sifu Yesu Kristo. Nafikiri hasira ni kile kitendo kinakuja nje, kinakuja kwa kinajionyesha, mtu akiwa na hasira anajionyesha. Lakini huzuni na kutafuna kwa ndani, yaani unakuwa unanong'oneza kwa ndani. Nafikiri ndo tofauti yake, sababu ukiwa na huzuni mtu anaweza kuwa mpweke, lakini hasira utatoka, yaani itajitoa nje. Asanteni kwa mawazo yangu.
Huzuni ni kitu ambacho sio tendo. Unaweza ukawa na huzuni, lakini hasira ni tendo la ile huzuni ulionayo. Yaani hasira sasa ndio inajibu ile huzuni ulionayo. Ni tukio unaenda kulifanya baada ya kuhuzunika.
Kwa Yanga pale, makofi kwake. Karibu.
Huzuni ni tokeo baya ambalo mtu analipokea. Alafu hasira ni tokeo baya vile vile, lakini mtu analotoa. Ni tokeo baya ambalo mtu hulipokea, yani huishi nalo. Lakini hasira ni tokeo baya vile vile, lakini mtu analolitoa. Kwa mfano hapo ulipo wewe, unaweza ukawa tendo ni baya nakupa mimi, utalipokea, utasikitika. Hiyo imekuwa ni huzuni kwako, umehuzunika. Lakini sasa vile vile na wewe tukio baya ambalo unalo ukaamua kulitoa, kile kitendo cha kulitoa lile tukio, hiyo ndiyo hasira.
Yale maswali ambayo yameulizwa yote kwa pamoja, sawa? Usiku. Sawa? Asante. Una swali?
Nataka tumpongeze dada yetu. Tunampongeza. Hatupigi ile 21, si ndio? Hiyo hatupigi leo. Tunapiga mosquito. Tumpongeze. Sema mosquito mosquito, unasema zzz. Unajua huko leo sijang'atwa na mbu, lakini tuwaue kinamna. Kwa mosquito mosquito, zzz, touch it, you catch, okay? Then kill it. Haya. Tunaanza. Mosquito mosquito. Mosquito mosquito. Touch it. Bo. Mosquito mosquito. Touch it. Kill it. Thank you so much. Asante sana dada yetu. Asante. Tusijiangalie sana. Tuangalie tulichokuja kuchota huko. Kila mmoja wetu alikuwa na nafasi ya kuchota neema za Mwenyezi Mungu. Hii tunaosalimiana mapendo daima, daima mapendo. Kuna tofauti ya mapendo na upendo. Si ni kweli? Mapendo ni tendo, mapendo ni matendo ya upendo. Yaani upendo ni noun, mapendo ni verb, yaani ya matendo. Love and charity. Kwa hiyo ya matendo tuweze kuwafikishia na wenzetu ambao hawajaweza kukuja kwenye kongamano. Tumsifuni Yesu Kristo. Sitaki niongee mengi maana naona mnaniangalia kwa njaa. Naomba labda tumalize kwa sala, na sala.
Waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa masista, Mheshimiwa Frateri, viongozi wa walei, viongozi wa vijana kutoka parokia mbalimbali, ndugu waumini, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu, akamkazia macho, akampenda. Amina sana. Nimekuja hapa kusimama kwa mambo mawili. La kwanza, Jumapili iliyopita tulifanya harambee kwa ajili ya kuchangia kuwezesha kongamano la vijana. Kwa wazazi wote na Wakristo wote waliojitoa kwa hali na mali kuhakikisha kongamano linafana. Kwa kweli limefana, tujipigie makofi.
Pale mlipotoa Mwenyezi Mungu akawaongezee zaidi. La pili tena kwa wazazi walezi, tuliomba pia kuwahamasisha vijana kushiriki tokea siku ile ya kwanza Ijumaa mpaka leo tunahitimisha. Tunawashukuru kwa sababu vijana wamejitokeza, tumeshiriki pamoja na tunaenda kuhitimisha pamoja, kwa sababu wale ambao hakuhudhuria kabisa, wenyeji tunawaomba pale ambapo mambo hayakwenda vizuri, basi tusamehe, na sisi pia tumewasamehe. Nishukuru kamati zote tulizounda zimefanya vizuri, hasa kamati ile ya ulinzi ikiongozwa Kimario, Yohana, Yona. Kumbe tuna makamanda wazuri. Hayo nawashukuru sana, asanteni sana. Naomba nimkaribishe mratibu wa jimbo aje azungumze na sisi.
Akamkazia macho, sauti kama vile hatujaamka. Akamkazia macho, akampenda. Mwenyekiti ya halmashauri ya walei, mafrateli, masista, dada yetu Tumaini, mwakilishi wa Radio Maria Tanzania jimboni Tanga, viongozi wa vijana jimbo na kanda, vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa vijana parokia zote na vijana waamini wetu, bila kusahau wanakwaya wetu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote niseme Pangani tumeishi kwa raha, tumeishi kwa amani, tumeishi kwa matumaini. Jipigeni makofi. Tukapokelewa vizuri, nilikuwa na wenzangu wawili, basi tukaanza maisha ya kongamano tangu Alhamisi na wenzetu wakaanza kuwasili hapa siku ya Ijumaa. Vijana waliokuwepo katika kongamano hili takribani vijana wasiopungua 150 kutoka parokia zifuatazo. Tukiwataja tafadhali tunaomba wasimame na tujipongeze kwa makofi. Tulikuwa na vijana kutoka parokia ya Kange, tulikuwa na vijana kutoka parokia ya Amboni, tunao vijana kutoka parokia ya Mtakatifu Antoni Chumbageni, tunao vijana kutoka parokia ya Maramba, tunao vijana kutoka parokia ya Mtakatifu Teresia barabara 20, lakini tunao vijana kutoka parokia ya Pangani. Tunawashukuru na kuwapongeza vijana kutoka parokia ya Kange kwa kutuongoza katika wingi wa vijana. Hongereni sana. Mheshimiwa Baba Padre na waamini, vijana tumekutana kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu, lakini pia kumtangaza na kutangaza Injili katika viunga hivi vya parokia ya Pangani, ambapo kati ya siku hizo tatu tulikuwa na watu wa mada mbalimbali na tulipitishwa katika mada mbalimbali. Tulikuwa na shemasi ambaye kwa leo hayupo, alipata dharura akaondoka jana, na alikuwa na majukumu mengi sana ya kijimbo. Aliahirisha safari ya kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kukaa na vijana hapa Pangani. Tulikuwa na dada yetu Tumaini Henrik Mmambale ambaye ni mwakilishi wa Radio Maria Tanzania jimboni Tanga, naomba pale alipo anaweza kusimama, naye alikuwa ni miongoni mwa watu wa mada. Lakini Baba Padre, nawe ni miongoni mwa watu wa mada wetu, ulikuwa nasi Katika upendo mkubwa, nafikiri tunamfahamu, hatunaja kumsimamisha, tunaweza tukampigia tu makofi. Lakini mwenyekiti wa halmashauri ya parokia ulikuwa sio mtoa mada, lakini yale maneno uliyoongea sisi tumeyaweka kama mada, ulitufundisha, ulitufunda. Kwa hiyo mwenyekiti, tunakushukuru na yeye tumpongeze kwa makofi. Mada ambazo vijana wamefundishwa, tulipitia mada ya vijana wa Katoliki na uchaguzi wa serikali za mtaa, kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi. Lakini pia tulikuwa na mada ya vijana na utandawazi. Tulikuwa na mada ambayo vijana, kila kijana alipata nafasi ya kuuliza maswali kuhusu changamoto za imani Katoliki na majibu yalitoka moja kwa moja. Tulikuwa na mada ya utume wa vijana, mada inayohusu ukatili, utekaji na saikolojia, mengine mengi. Basi sambamba na hayo tulishiriki pia matendo ya huruma hapo katika hospitali yetu ya Pangani. Kwa kweli Baba Paroko amekuwa mwema sana kwetu kwa kutupokea na kutupa ushirikiano mkubwa. Ile siku ya Alhamisi najua ulisubiri tangu asubuhi mpaka saa 9 hivi iliyofika, lakini basi bado ukawa mnyenyekevu, mpole, tukaendelea kushirikiana. Tunawashukuru masista, halmashauri ya walei, na washukuru sana mafrateli, tumekaa nao kwa upendo. Frateli huyu kwa kweli mimi namfahamu Richard ambaye anaaga leo, kwa kweli nilimshangaa, ameongezeka kilo na uzito na unene. Kila mmoja wetu, ni vigumu kumtaja kila mtu kwa majina. Kila mmoja, kama ulitoa hata shilingi 100 kusaidia kongamano hili, hata kama ulitoa mawazo kuhakikisha mambo yanakwenda, Mwenyezi Mungu atakukirimia wingi wa neema na baraka siku zote za maisha yako. Niombe msamaha, nilikuwa kama kiongozi katika kundi hili. Niombe msamaha kwa wenyeji wetu, kwa maana ya vijana waamini na ume, lakini pia kwa vijana wenyewe. Inawezekana kuna mahali nilikuwa mkali sana, kuna pole sana mambo yakazembea, au kuna mahali sikutimiza wajibu wangu. Hiyo ilikuwa ni sehemu nataka kujidhihirisha, lakini ameshindwa kwa mafanikio yetu. Tafadhali naomba sana tusameheane, tunatiana moyo, tunapongezana ili mambo yetu yaweze kwenda. Mapendo mkurugenzi wa vijana jimbo la Tanga akaniomba nitangaze kongamano lijalo linakwenda parokia gani. Tunapotoka hapa tuseme watu waanze kujiandaa. Baada ya mashauriano na kupeana mawili matatu, basi tumesema mwezi wa 9 mwaka 2025, tarehe itakayotangazwa, vijana wa kanda ya mjini watakutana parokiani Kange. Tafuata, lakini Kange mlibebe, tunakuja, tunataka kuja kula vya kwenu, kunywa vya kwenu, kulalia vya kwenu, kuonja upendo wa watu wa Kange. Tumsifu Yesu Kristo. Najua ni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Lakini basi kutokana na uzito wa siku hii naamini mnatuvumilia. Shukrani zimeshatolewa nyingi. Mimi ni pongezi. Kama mlezi niwapongeze vijana wote mlioshiriki kongamano. Hongereni sana. Yamezungumzwa mengi, lakini basi tunapotoka hapa twende tukafanye utume wa kuinjilisha kwa yale tuliyojifunza. Waamini wa Pangani, uongozi kwa maana ya mwenyekiti wa halmashauri walei na viongozi wengine na waamini pamoja, tunasema asante kwa kutuwezesha kwa michango yenu tukaweza kufanya kongamano hili. Mungu awabariki mlivyotoa na tuendelee kushikamana kwa namna hiyo. Lingine basi, kwa niaba ya Baba Paroko naomba nimtakie Frater Richard masomo mema na kila laheri katika yale anayokwenda kuyafanya, kwa sababu yeye amesema mwenyewe safari yake bado ni ndefu na tunamuombea atafika tu. Frater Mackenzie amemwambia kuna changamoto. Ni kweli maisha haya sio marahisi, Yana changamoto zake, lakini tunaamini kwamba kwa msaada wa Mungu, kwa sala zenu ataweza kufikia lengo la kuwa kuhani katika kanisa, na si ajabu akaja kutuhudumia tena hapa Pangani akiwa kama padre. Frate, hongera sana kwa utume wako na tunakuombea yote yenye heri. Wako lakini ni mafrateri, lakini wako katika hatua tofauti. Frate Richard yeye ni katika cheo chake kama frateri ni lector, si ndio? Lector ni msomaji. Kazi ya mafrateri ni kusoma. Ndio maana anapokuwepo frateri kwenye misa lazima asome somo katika ibada. Hiyo ni lazima, kwa sababu ndio kazi zao, ndio ndicho wanachokisomea. Kwa hiyo hilo naomba tulichukue na tuliweke maanani. Huyu hapa ni acolyte. Acolyte maana yake ni mtumishi. Sio jamaa zangu hapa wanakaa huko altareni, saa nyingine wanasinzia huko. Seminarini, ukienda seminari kubwa, mwaka wa tatu ndio unaruhusiwa kupanda altareni kutumikia kwa seminari za teolojia. Mwaka wa tatu. Mwaka wa pili na wa kwanza nyinyi kazi yenu itakuwa ni kusoma masomo. Kwa hiyo mwaka wa tatu wanatumikia na wanaruhusiwa kuandaa altare. Ndio maana nimruhusu frateri afanye nini? Aandae altare. Kuna vitu haruhusiwi kufanya, na kama mlinoti hakufanya. Kuchanganya maji kwenye divai, lakini kuandaa altare, kuchukua ekaristi anaruhusiwa. Huyo ni mtumishi, wanaitwa acolytes. Kwa hiyo msije mkatoka hapo wakasema, ah, mbona Frater Richard alikuwa afanye, huyu mwingine amekuja mgeni amefanya. Ah, Kanisa Katoliki lina taratibu na sheria zake. Aliponiambia ni acolyte, nikamwambia andaa altare. Ndio kazi yao na mashemasi. Kwa hiyo huyu anakaribia kwenda kwenye daraja ya ushemasi. Kwa hiyo shemasi kazi yake ni mhudumu wa Ekaristi. Kwa hiyo anajiandaa, yuko karibu sasa kuingia katika yale majukumu mazito ya kishemasi kama mhubiri, lakini pia kama mhudumu rasmi wa Ekaristi na wasaidizi wa maaskofu. Popote alipo, hakuna padri anayeruhusiwa kumsaidia askofu. Ndio maana maaskofu siku zote palipo na ibada yenye mashemasi na maaskofu, hakuna padri anayekaa pembeni ya askofu. Ni mashemasi ndio wanaompamba nani? Yaani ni kama bodyguard wake, ndio wahudumu wake. Kwa hiyo hawa ni wasaidizi wa maaskofu. Frate, karibu sana Pangani. Tutakuja kukutembelea huko Kange. Niwakaribishe sana vijana wengine hapa Pangani tena. Msije tu kututembelea kwa sababu ya makongamano, lakini basi mje pia mara moja moja tusali na pamoja kama hivi na tuinjilishane. Nawashukuru wote, niwashukuru pia kwa uinjilishaji kwa njia ya nyimbo. Naona mmechanganyika kwaya yetu ya Pangani na vijana, mmetupa nguvu katika ibada hii. Hongereni sana. Kwa kusema hayo, niwatakie kila mmoja wenu Dominika iliyo njema. Tumeshukuru watu wote, lakini kuna ambao walikuwa na Pangani, tunawashukuru sana kutusaidia kufikisha salamu. Asante sana kwa ulinzi, maana tulitoa taarifa kwamba tuna shughuli hii, basi tunaamini mlikuwa nasi kwa namna moja au nyingine katika ulinzi wa maeneo haya, na wengine wengi ambao kila mmoja alijitoa sana. Dominika iliyo njema, asanteni.
Vijana tunaomba tukachukue vikombe tukanywe chai, tukachukue vikombe tukanywe chai.
Na kuweza kupokea kabisa mgeni huyu kabisa kwa shangwe na furaha kubwa. Shangwe na vigelegele kwao, shangwe na vigelegele kuweza kabisa kuwapigia makofi na kuwapokea kwa furaha kabisa popote pale walipo. Yes. Ukishangwe na furaha kwao, basi naomba kabisa, naona kabisa watu wa Pangani muweze kubaki hapo mbele ya stage, msiweze kuondoka. Wakati kabisa wageni rasmi nao wanaweza kabisa kupanda juu ya meza yetu, akiwa ameambatana kabisa na mratibu, kuna baba padri pamoja na viongozi wengine wote. Okay, basi naomba kabisa nistopishe ngoma kwa upande wa Pangani, ila naomba msiondoke, mweze kubakia. Roja pale popote ulipo, Roja popote ulipo, pamoja na mweka hazina wa kanda, naombeni wakati mnakaribia kwenye meza kuu muweze kutoka na viti, kila mmoja kiti chake, na muweze kukaribia kwenye stage. Roja pamoja na mweka hazina wa kanda, pale popote mlipo, naomba kabisa muweze kukaribia stage mkiwa na viti. Jiandae nisogee karibu kwa ajili nao kuburudika.
Ingine, Pangani ni salama. Asanteni sana.
Mheshimiwa Baba Padre, Mheshimiwa Frateli, Mheshimiwa Mratibu wa Jimbo, Waheshimiwa wawakilishi wa halmashauri ya walei parokia Pangani, waheshimiwa viongozi wenzangu na waheshimiwa vijana, mapendo daima. Basi kwa sauti hii nzito ndiye mbele yenu ni mwenyekiti wa VIWAWA kutoka parokia Mama Bikira Maria Rozari Kange. Ninayo furaha kubwa kupokea kijiti hiki cha kuwa mwenyeji wa kongamano lijalo. Kwa niaba ya vijana wa parokia Mama wa Bikira Maria Mama Rozari Kange, nipende kuambia vijana wa kanda ya mjini, karibuni Kange.
Pia nipende kuwashukuru viongozi wa VIWAWA ngazi ya kanda pamoja na parokia ambao wamekuwa wenyeji wetu kwa maandalizi mazuri. Bila shaka tumejifunza kitu, na sisi mtakapokuja kwetu mtaona tutakavyojiandaa. Tunatamani tufanye zaidi ya mlichokifanya. Mapendo daima. Basi asanteni sana.
Ni madada ambao kila penye kongamano nikitangulia na wao wanatangulia, pamoja na Kapinga. Kapinga naye kama yupo karibu naomba afike. Kila tunapokwenda wananiambia mratibu, sisi na wewe mguu kwa mguu. Leo na waongezea Mama P. Mtakuwa kundi moja usiku na mchana, na afya zenu hivyo hivyo, hamtatindikiwa. Kwa hiyo tukio la kwanza la Mama P mtapeana namba, tutajua huko baadaye. Asante, naomba mrudi kwenye majukumu yenu.
Daima. Basi Mheshimiwa sana Baba Mlezi, kamati tendaji ya vijana kanda na jimbo, wenye viti kutoka parokia tofauti tofauti, pamoja na halmashauri walei parokia ambao ni wenyeji wetu kwa niaba ya baba paroko, vijana wenzangu ambao tulisafiri kwa pamoja toka Ijumaa, Jumamosi na leo tunapoenda kuhitimisha. Tumsifu Yesu Kristo. Basi niliyoko mbele yenu ni Tumaini Henrik Mmambale, mwakilishi wa Radio Maria Tanzania, Jimbo Katoliki Tanga. Mara nyingi nimezoea kuonekana kwenye altare pale mbele membalini nikihamasisha na kutoa chochote kitu kuhusiana na utume wa Radio Maria Tanzania. Lakini nashukuru kwa jicho la pekee na thamani mlionipa mimi na mwenzangu Shemasi Peter Owino, ambao mlituamini na kutukabidhi kundi la vijana 150 kuwapatia kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Tunaamini si kwa mastahili yetu, bali ni katika neema na baraka zake Mungu aliyotufanya sisi kufikia hatua ya kukaa na kuzungumza nanyi pamoja. Jana niliwaambia si kwamba sisi ni wakamilifu sana, lakini kwenye 10 Mungu anamteua mmojawapo yako moja ya kukupeleka mbinguni. Ujana sio dhambi. Kwa sifa na utukufu wa Yesu tunashika mti, tunainama, tunatembea nao, tuseme katika ujana wetu tulifanya moja na mbili. Lakini sisi tuwe mifano iliyokuwa bora kwa wadogo zetu ambao wanatufuata. Kuna kipapa, kuna mzo wetu sisi tumetumwa. Basi kwa mafundisho yale itukumbushe katika ubatizo wetu ahadi ya kutumwa, tukawamegee wenzetu yale mazuri ambayo tumejifunza na kupatiwa mahala hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawapenda sana. Kwa niaba ya Shemasi Owino, mkufunzi mwenzangu, basi tukutane Kange mwakani. Wadada wa Malamba tuwaone. Wadada wa Malamba tuwaone. Wadada wa Malamba tuwaone. Wewe. Barabara ya 20 kwa wajanja. Tunajua haya ndio mambo yenu, msijizuie. Twendeni na timu yako. Wewe baba.
Karibu muda, maana mkubwa yupo, sitaki niongee mengi, ila nataka tujifananishe na wale mitume 72 waliotumwa kupeleka habari njema, lakini mwisho wa siku wakarejesha. Sasa na sisi tumekaa hapa kwa siku tatu, tulioyavuna tuyapeleke, tukayainjilishe. Tukikutana mwakani, kila mtu awe amebadilika. Zaidi ya hayo, na wakaribisheni sana Kange, Kange, Kange. Na tunaenda kujiandaa tukifika tu, yaani tunaanza leo kujiandaa. Hivyo karibuni sana. Nataka tumkaribishe Baba Padre, na tunamkaribisha na makofi ya mvua. Unajua tulivyokuwa hapa hatujanyeshewa, kwa hiyo inabidi tumshukuru Mungu kwa sababu mambo yameenda vizuri. Hivyo naomba wote tutasimama wote ili tumkaribishe Baba Padre kwa makofi ya mvua, na nitakuwa nafanya hivi. Sio mosquito. Mosquito. Kwa hiyo makofi ya mvua tunapiga hivi. Kwa kama natanua hivi, unakuwa unapiga mengi, unapiga kidogo. Hivyo hivyo. Yaani mnaelewa eh? Haya. Pasha pasha, simama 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 simama. Makofi ya mvua. Haya, pasha pasha pasha. Twende, twende. Twende sana. Piga makofi, piga. Punguza. Tena.
Lakini pia viongozi wa vijana tunawashukuru sana kwa kuwa sehemu ya maandalizi ya kongamano hili. Mungu awabariki sana. Nawashukuru pia watoa mada, dada Tumaini, Frate Owino, Shemasi Owino, samahani. Basi kwa kweli waliotushirikisha ni ya utajiri, tuondoke nayo tukayafanyie kazi. Mambo mengi mema mazuri nayaona yatakuja mbele yetu, kwa sababu bado tuna fursa za kukutana katika ngazi za parokia, lakini pia katika ngazi ya kikanda. Tuendelee kushikamana. Nadhani tukikutana Kange mwakani tutakuwa wengi zaidi, si ndio jamani? Wale wa kwangu wa Pangani mlitaka kuniangusha mwaka huu, lakini naamini tunatoka hapa na msimamo mmoja. Tunataka tuje tuwashangaze huko Kange mwakani. Kwa hiyo mjiandae kuona kundi kubwa kutoka Pangani. Basi niwatakieni kila laheri. Tunapoondoka tusafiri salama, tuepushwe na hatari zote za roho na mwili, na tufike salama, tupeleke ujumbe wa matumaini na furaha kama ambavyo tumefundishwa na kama ambavyo tumeshiriki pamoja kwa upendo na furaha yale yote ambayo yalikuwa yameandaliwa kwa ajili yetu. Asanteni sana, karibuni tena Pangani, mje kututembelea, sio tu kwa kongamano kama nilivyosema, lakini mnakaribishwa Pangani muda wowote. Huku ni kuzuri jamani, si ndio? Huku kuna na bahari kule maeneo mengine hayana bahari. Kwa hiyo karibuni huku baharini tuje tutembee pia ufukweni, fanye yale yote yanayopaswa kufanyika ufukweni yaliyo mema na mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa kusema hayo, niliambiwa kwamba nikishamaliza kusema hayo machache niwaalike sasa tusali, tubariki chakula na tubariki na safari, alafu nadhani utaratibu binafsi utaendelea. Tu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Asante kwa siku hizi tatu tulizokuwa hapa pamoja tukikutukuza wewe katika utume wetu kama vijana, yale yote tuliyojifunza, yale yote tuliyoshirikishana, lengo lake ni kutuendelea kutuunda katika majiundo ya kukujua wewe zaidi, kukupenda na kukutumikia. Tunaomba yakawe ya baraka na heri, yazae matunda ndani mwetu, na uendelee kutuneemesha tuweze kuendelea kuwa kitu kimoja, tukijengana, tukisaidiana na kushirikiana katika yote yenye kutujenga kimwili, kiroho, kiakili na kihisia. Tunakuomba pia tunapokwenda kusafiri, utujalie safari iliyo salama, pokea baraka zako pia katika chakula cha mchana tutakachoshiriki pamoja. Tunaomba ushushe baraka yako katika chakula kilichoandaliwa.
Ili tutakapotumia chakula hicho kitujalie afya na nguvu ya kuendelea kukutumikia kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana.